Wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Filamu ya Masogange ilipokuwa imekamilika nilishindwa kuitoa kwa sababu kwanza ilikuwa ina kelele nyingi. Rammy Galis anatafuta trend au anatafuta kiki. Nikasema hapana, kwa sasa hivi sitaweza kuitoa hii filamu ili kubadilisha au kutoa tafsiri mbovu kwa watu ambao waliweza kutengeneza jambo dhidi yangu. Lakini hapo baadaye pia nilipokuwa najaribu kutaka kufanya uzinduzi wa filamu, niliweza kukabiliana na upande wa familia ya marehemu, ndugu zake waliniita, nikatii, nikaenda kuwasikiliza, wakaniomba wakasema kwamba tunahitaji kujua haki za msingi za mtoto wetu, kama alishiriki na yeye ana jasho lake. Nikasema ni kweli, lazima haki zake ipatikane, lakini bado sijafanya uratibu wa kufanya shughuli hii kwa sasa. Baada ya muda nikaenda kwenye bodi yangu ya filamu, mwenyekiti akaniambia nenda COSOTA ili ujue haki za marehemu ziko vipi na anapaswa apate nini akiwa kama mshiriki, lakini sio producer wa filamu, kwa sababu producer anapoandaa filamu anakuwa hatabiri kitu gani mbele kinakuja. Sikuomba marehemu Olewa tuache, lakini imeshakuwa tatizo, imeshakuwa ni kilio cha watu wengi. Hivyo nikagundua au nikajulishwa kwamba marehemu yoyote atakayekuwa ameshiriki kuna asilimia 8 mpaka 10 ya kipato cha filamu anakuwa anapewa kama donation. Lakini kwa sababu Rammy Galis alikuwa ni mpenzi, alikuwa ni mtu ambaye pia ndiye alimlazimisha binti kuigiza filamu, nikasema asilimia 8 mpaka 10 pia ni ndogo sana. Acha asilimia 25 ziende kwa baba Masogange na pia mtoto wa marehemu Masogange. Lakini hivyo hivyo sikusema tu kwa maneno, niliweza kutumia gharama zangu na timu yangu, tulikwisha enda mpaka Mbeya kwa baba yake marehemu. Ila kwa sababu mimi huwa sipendi kutengeneza watu wanizungumzie mimi kwa sababu tu ni ya marehemu kila siku, sikuweza kupost hizo picha za mimi na baba au mimi na baba kwenye kaburi la Masogange. Nilienda kama mimi na sikuenda kwa ajili ya watu. Baba Masogange alifurahi na alinipokea vizuri, na kisha tukaandikishana katika paperwork, kwa sababu you never know. Leo Rammy Galis niko na nyinyi hapa naongelea kuhusu uzinduzi wa tarehe 15. Nikitoka labda kwenye huu mlango, labda Mungu atakuwa ameshachukua pumzi zake. Tunaishi kwa pumzi tu. Kwa hiyo nikaweka kila kitu kwenye maandishi, lakini bado nikapata na changamoto nyingine, kwa sababu mimi kama Rammy Galis siwezi kusimama sokoni na ile filamu kuuza. Lazima niende kwa wadau mbalimbali. Nilienda Azam, Azam wakaniambia kwa Disemba sasa hivi tumefunga dirisha la kununua filamu, ila tuonyeshe hii filamu ina uwito gani, ina mapokezi gani, ina ukubwa gani. Baada ya uzinduzi tunakuahidi tunakufanyia tena golden premiere, lakini pia tutaichukua filamu kwenye pay per view, nikiwa na bosi wa kitengo cha sinema zetu na dada wawili wa kitengo cha sinema zetu. Wakaahidi hivyo mwezi wa 3 filamu hii wataichukua tena na kuifanyia golden premiere tena, na itakuwa mara ya kwanza filamu moja kufanyiwa premiere mara mbili. Lakini pia wakasema wanaichukua kwenye pay per view. Kwa hiyo familia inafahamu kwamba hichi tunachokifanya leo ni kufanya Tanzania ijue kuhusu hii filamu, na ndio maana nimepata wadhamini wa kunidhamini. Upande wa City Mall wamejidhamini, upande wa nani wamedhamini. Kwa hiyo ni sehemu ya kutengeneza rekodi ya hii filamu ili mwezi wa 3 tuweze tumalizane na upande wa familia ili kila mmoja aende kwenye haki sawa yake. Yeah.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.